Yes, pastor.
Habari yako?
Nzuri sana, pastor.
Niulize. Nani amekukubalisha kuingia kwa ofisi yangu na sikubalichagi watu waingie kwa ofisi yangu?
Nimefanya hivi, nimeingia, nikapata secretary, akaniambia hauko, nikamwambia si mind kungoja kwa ofisi.
Eh. Mhm. Mm. Yes. Lakini sikubalichagi watu hata kama babako ndio chairman wa hii kanisa, sikubalichagi watu waingie kwa ofisi yangu, sawa sawa.
Sawa sawa, pastor.
Next time wait me huko nje.
Lakini pastor, I won't take much of your time.
Okay.
Niko na issue.
Oho, ni nini hiyo imekuleta? Unajua masaa yangu inakuwaga baya sana. Sionagi Martins.
Aha.
Martins inakuwaga nimeachia huyo pastor wa Martins.
Aha.
Na wewe hata ni bahati sana. Nadiriki tu na watu wazima.
Pastor.
Ni venye babako namjua, ni venye babako ni brother Bartolomeo, ndio unaona nimekubali unione.
Aha. Unajua nilikusikiza kuna Sunday uli preach church ukasema sisi watu mayouths to utilize our talents.
Yes. Yes. Okay.
Nikakusikiza, nikaenda home, nikafikiria hiyo maneno, nikaona juu ulisema hata kama masomo haingii tunaweza fanya tutumie talent kugenerate pesa, income.
Mm. Yes. Unajua mimi napendaga kuambia mayouth sana sana masomo sio dhuruari. Si ati ni lazima uvae.
Aha.
So ikikuchida washa kuchida ati ukiforce iingie.
Unaachana nayo.
Ikikuchida washana nayo.
So issue yangu ni mimi ni nakuanga na talent.
Okay.
I am talented. So ni mimi ni muimbaji.
Oh, wewe ni muibi.
Mi ni muimbaji.
Oh, na kwa nini sijai kakuona kwa kwaya ukiiba?
Pastor, mi huimba kwa practice.
Mm. Oh.
Kwa practice.
Okay.
So nimecompose wimbo.
Mm. Mhm.
Nataka nikuchezee uniambie kama iko sawa.
Mm.
Juu nataka usaidizi wa kanisa.
Haina shida. Eh.
Nataka kanisa inisaidie niweze kufanya recording.
Eh. Kanisa itakusaidia. Bora unaiba kitu mzuri, kwa nini tukose kusaidia?
Sawa sawa. So nataka unisikize vizuri juu hata nataka unisaidie kwa ya kanisa ikuwe my backup voice.
Eh. Haina shida hiyo. Yes.
So hii ni ya kwanza, inaanza hivi.
Mm.
Hii inaanza na low note, natafuta key.
Eh. Okay, haina shida, wewe tafuta.
So inaanza hivi.
Mm.
Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven.
Pause, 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 pause. Hebu soma, ate unaiba nini? Hebu soma nisikie.
Ni kuimba naimba, pastor, sio?
Najua ni kuiba unaiba, lakini sasa nakwambia usome. Si umejiandikia lyrics? Yes, hebu soma.
So inasema hivi, not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven.
Yes. Mm. Uh-huh. Ndio hiyo sasa.
But
Najua hivyo ndio inasemaga hiyo neno. Sasa wewe nikuulize swali moja very simple. Hata wewe ukisikiza kitu unaiba, nani atasikiza? Unafikiria kuna mtu atasikiza? Wimbo kama hiyo ni wimbo inakondemu watu. Na wimbo kama hiyo tukikusaidia kurekodi kama kanisa, alafu ati uperform hapo mbele ya kanisa, watu hawatasikiza, watu hata hawatakusupport. Saa hii kanisa tunataka madancing. Dancing style ndio tunataka. Hatutaki kuambiwa neno, tunataka kushanganywa na vitu hata tu understand. Sometimes unaiba tu kikitu tu, bora umeshanganya maneno. Bora umeshanganya maneno na ikakuwa wimbo, watu watasikiza. Lakini sasa ukianza kuibia watu neno, watu watasikiza. Alafu kuna kitu inaitagwa trending siku hizi. Hauta trend. Ukiiba wimbo mzuri, hakuna kutrend, utatrend. Watu watasikiza. Hata ukiweka kwa YouTube, watu hawata watch.
lakini niko na ingine, sijui kama hii isikize pia uniambie vile iko.
Mm. Yes.
So inaanza hivi.
Mm.
So inaanza, yo, it's Nebu again. I'll say it again. It's easier for a camel to go through the eye of a needle.
Nebu, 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 nimetoka kukuambia aje saa hii.
Needle.
Washana na mambo ya neno. Washa kuiba wimbo kutoka kwa neno. Hakuna mtu atakusikiza. Hiyo ndio kitu nataka ingie kwa masikio yako na ingie istika hapo, isiingie itokee na huku. Sawa sawa.
Sawa.
Tunataka uibe kitu itatrend. Kitu ukiiba leo, kesho umetrend everywhere. Twitter, wapi, kila mahali. So wewe ukiiba kitu complicated, watacheza. Si nimekuambia kitu wa understand. Nataka tu uibe kitu yenye itachezwa pia kwa club. Sawa sawa. Usiibe kitu tu itachezwa kwa kanisa.
Lakini pastor, si mnatuambia tuimbe kulingana na neno.
Najua yes, tunawaambia muibe kulingana na neno, lakini sasa situation inatupush. Sahi angalia, sahi tukikusupport kama kanisa, sisi tutapata pesa aje? Unajua tuna invest na tukiinvest lazima pia tupate nini? Tupate profits. Lakini unajua sasa hii ni one on one, mimi nakuambia hata hii mambo ufai kwenda ati uanze kutangaza huko nje. Ni ukweli nakuambia. Yaani the reality yenye iko hapo nje, ukiimba gospel mzuri haisikizwi. Si unaingia kwa muziki pia utengeneze pesa, ama unaingia tu kuimba tu, si ndio?
Pesa. Ni pesa pastor, pesa, pesa.
Ni pesa. Na ukiingia kutengeneza pesa kumaanisha mimi nikikusupport, pia mimi lazima nifanye nini? Nitengeneze pesa. Sawa sawa.
So
So lazima uibe kitu, unaenda kwa club una perform. Unajua, washa nikupee siri. Na hii ni siri ya sisi mapasta peke yetu.
Sisi yes tutakuita kwa crusade ukuje, lakini ukikuja kwa crusade ati tumekuitia crusade, hatukulipi, tunakupatia tu ka envelope na tunakaitaga ka token. Alafu ka token ukifungua ndani unapata ni ngiri moja, ngiri mbili. Hizo ngiri mbili zitakupeleka wapi na unafaa ulipe rent? Si ndio? Na unafaa tu uliche family.
Sawa sawa.
So hapo hakuna pesa unatengeneza, lazima ujishanganye, ujishanganye, uingie venye ujue venye utakuwa unaiba kwa clubs.
So nikicompose wimbo, ni compose wimbo inaweza chezwa kwa klabu na at the same time kanisa.
Yes. Ye ndio hiyo sasa, naona tunapatana sasa. Sawa, usizoee ati kuweka neno mingi kutoka kwa Biblia. Inaweza kuwaga tu Jesus, hata kama kaeko.
Ndio ikue inaweza chezwa kwa kanisa.
So watu wakisikiza wataicheza kwa kanisa, hata itachezwa kwa hizi radio za radio station za gospel. Sawa sawa. So hiyo ndio lazima ushanuke. Ukiingia kwa hii biashara lazima ushanuke. Ni biashara unaingia. Siku hizi hii ni music industry. Sawa sawa. Si ati ni music ministry. Hiyo iliichaga, hiyo sijui iliendaga na kina nani. So ukiingia kwa hii music industry lazima ujue venye unatengeneza pesa, sawa? Unaona hiyo kwa yenye unataka. Hata watakuja kwa video yako kuiba, watakuja kwa video yako kudance.
Watadance.
Wewe unaonaga dada chini venye anatigizaga vitu huko mbele. Sasa imagine sasa tukimpea ruhusa akuje atigizie kwa video.
Na tunaenda na yeye hizo maklabu.
Angalia. Si ndio? Pesa utatengeneza.
Lakini pastor, utaongea na babangu kuhusu hiyo.
Hapana, washana wewe na baba yako. Baba yako si ni shiamani wangu wa wazee. Baba yako atafuata kitu namwambia, sawa sawa. Wewe enda ukompose nyimbo mzuri, nyimbo zina sawa. Halafu kitu kingine, ukitoa wimbo mzuri, hii yenye inaweza chezwa huko kwa maklabu na wapi, nitakuwa your manager.
Utanimanage?
Nitakumanage, nitakusimamia everything. Lakini pia ndio nikumanage, lazima pia wewe ujimanage. Sawa sawa. Lazima upunguze chakula.
Aje pastor?
Sio kukula kukula kukula. Sawa sawa. Lazima upunguze, umeenda sana. Sasa wewe mnajidana na baba yako ukienda wapi? Baba yako wako na kitabi, wewe pia te uko na kitabi. Mnakimbizana mkienda wapi na wewe ni mtoto mdogo. Sawa sawa. So lazima pia upunguze. Pia sitaki ati tukienda mahali watu wanaona wewe ni mkubwa kuniliko. Sawa?
Sawa sawa.
Si unaona mimi venye mwili inakaa. Lazima pia unini kidogo. Sawa?
Sawa.
Okay, sasa wewe enda ujisota alafu tutaongea. Sawa sawa?
Hivyo nikiandika hizi lyrics nikuwe na enroll gym bado.
Yes. Yes. Hata hiyo gym nitakulipia.
Talipa.
Sawa?
Sawa sawa.
Haya, enda vizuri, sawa?
Pastor, tuonane Sunday.
Enda salama.
Sawa sawa.
Haya. Ate muibi. Muibi anaiba nini? Hapa hakuna talent. Huyu maybe aende afanye outside catering. Auone anakaa tu mambo na shakura shakura. Watu pia hii ndio mambo watu poteza time nayo. Ha, hata nitaongelesha baba yake, hata mimi naweza mlipia hiyo catering aende afanye. Ha, lakini pia kama bado anaweza fanya nyimbo mzuri, yani kitu kama club banger, kitu inaweza situa. I can support him.
Jambo Pastor.
Ah, ndugu, habari ya leo?
Bwana asifiwe.
Okay, amina amina. Naona umenitembelea.
Nimetembea.
Ah, okay. Unakaa sana.
Ni kama sana la.
Oh. Cheira.
Eh?
Tuko na mgeni, mletee kiti.
Eh, nitaleta.
Yes, na wala kiche.
Eh.
Umenipata nikipitia pitia neno. Kidogo kidogo tu.
Asante.
Mweke hapa. Ndio. Haya. Kaa, kalia kiti. Uniambie maneno. Sasa niambie shida ni nini?
Pastor, niko na shida. Madamu unaweza tupatia time kidogo na pastor?
Cheira, tupatie dakika kidogo tu. Yes, ndio, ndio.
Sasa ile pastor, mimi niko na shida. Muda inaenda, rika yangu wote walioa kitambo na mimi bado hata nikipita mahali watu wanasema huu mzee mkubwa hivi hajaoa. Nataka sasa uniombee nipate bibi wa kukaa kwa nyumba, ule atanizalia watoto wa nyumba.
Oh. Okay. Unataka tu tuombe upate bibi.
Tafadhali.
Ah, hiyo ni rahisi, hiyo ni rahisi, hiyo si gumu. Lakini sasa mimi kuna kitu nafanyaga. Kabla niombee mtu apate bibi na kuwaga na maswali kadha wa kadha. Lakini sio maswali gumu, uko sawa nikiuliza?
Niko tayari.
Haya, sasa swali ya kwanza ni tu swali tu kidogo kidogo. Nakumbuka last time ulikuja hapa tukafuga na kuomba ukitafuta kazi. Sasa swali ni kazi ilipatikana?
Kwa sasa pastor, hiyo maombi ni kama bado haijajibiwa, lakini niko na kazi ya kutafuta kazi, lakini kazi original ya kulipwa bado sijapata.
Miezi 2 bado hujapata kazi.
Oh, na unataka kuoa. Okay, haina shida. Oh, swali ingine ni uko na nyumba, unaishi wapi?
Nyumba ni kama niko nao sababu sina rangi nje. Lakini sina nyumba.
Hauna nyumba. So, swali ni unaishi wapi?
Pastor, naishi kwa mama yangu.
Unaishi kwa mama yako? Cheira, niletee maji. Nisaidie na maji ya kunywa. Unataka maji?
Hapana.
Oh, niletee maji. Niletee mchungaji maji. Hii kwa mama yako. Amina. Oh. Ah, okay. So umesema ati unaishi kwa mama yako. So hii mwili yote hii mamako ndio anapika. Yeye ndio kupikia.
Ya, hii ni ya family. Kwetu tunanonanga ovyo ovyo.
Okay. Na mamako kupika anajua kupika. Okay. Bibi utapata.
Yeah, asante.
Kuomba tutaomba. Sasa swali ingine ni huyu msichana unataka kuoa, umepata ama bado unatafuta?
Nilikuwa na kitu kama 21 hivi. Na lakini huyu mmoja ndio niko serious na yeye, huyu wife material ndio nataka aende kwa nyumba akuwe bibi yangu sasa milele.
Hawa 21 umeninia ama ni 21 tu dating tu?
Unajua pastor, ni mtego ya shetani.
Achidwe kabisa.
Unajikutanga tu. Sasa nilijikuta.
So sasa ndugu, so kitu unajaribu kusema ni ati hawa 21 wote umepita nao. He. Okay. Hey, all right. So niulize. Hii 21 ni ulikuwa bado umeokoka ama ni ule wakati haukuwa umeokoka?
Pastor, ni nusu nusu, lakini nakumbuka nikitubu. Nakumbuka nikitubu.
Okay. Sasa haina shida. Kuomba tutaomba na maombi itafika. Sasa utapiga magoti hapa tuombe, lakini kabla upige washa Cheira. Letea mgeni pilo ya kuweka kwa magoti, apige magoti hapa tuchape maombi.
Naleta.
Aya, harakisha. Ndio hii. Alafu Cheira, nataka utuibiche kale kawimbo, kale ka worship, kale unapenda kabisa. Sawa sawa? Asante sana. Thank you Jesus. Thank you Father. Thank you, thank you. Thank you. My God in heaven. Mungu wa leo, jana na hata milele. Mungu wa Ibrahimu na Isaka. Nakuja mbele yako mchana huu wa leo kama nimebeba mzigo Baba, mzigo wa huyu kijana amepiga magoti hapa, mzigo mzito sana, mzigo ambao hata mimi mwenyewe siwezi beba. Umesikia ya kwamba, umesikia wewe peke yako ya kwamba kijana hana kazi, bado anaishi na mama yake, ati amepita na 21, 21, ai, 21, 21. Baba kabisa kabisa. Na umesikia ati anataka bibi. Hao 21 anataka bibi na hana kazi na hana anything. That the Bible tells us that whoever fights a wife fights a good thing. Oh dear Lord, dear Lord, usikubali hii kitu ipate that good thing. Usikubali hata kidogo. Daddy, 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 please deliver your daughter. Give her strength and perfect eyesight to see far, far, far away from this loser, this devil, this worthless loser. Please, daddy, please, daddy. Like the Red Sea, separate her paths from his. Tenganisha, tenganisha, watenganishe Baba kama mbingu na nchi. Wasiwahi patana popote hata wapi. Oh yes, thank you, thank you. Amen. Amen.
Whoever mwenye anakuja hapo reception kuuliza kama mchungaji yuko, waambie siko sawa sawa. Wacha sana sana brother Jakuvu. Yaani brother Jakuvu acha kuja kunitafuta. Sasa we make sure umemwambia siko kwa ofisi sawa sawa. Mwambie siko. Haya sawa. We. Sasa hii ni maneno gani nilijiingiza sasa? Huyu sukora, hii ni maneno gani? Jakuvu achini hapa akinitafuta kwani ananitafutia nini?
Acha tuingie kwa pasta. Unanikataza kuingia kwa mchungaji kama nani? Pasta, habari ya leo?
Brother Jakuvu.
Uko salama eh? Pasta, nimekutafuta sana na ngoja kwanza iko kitu nataka kuongelesha.
Niko
Hii ofisi tutakosana. Tutakosana. Huyu secretary kwanza mimi tutakosana vibaya sana. Yaani pasta, mimi nishinda nikikutafuta the whole day. Nataka kugain access kwa hii ofisi. Secretary anashinda akiniambia, "Oh, mchungaji hayuko, mchungaji hayuko," na gari yako imeshinda kwa parking the whole day. Nashinda nikiambiwa hayuko. Hiyo ni haki kweli pasta?
Hapa si haki, si haki.
Hiyo si haki. Na huyu secretary alinipata kwa hii kanisa.
Yes.
Ako na kiburi na mimi nitadeal na hiyo kiburi.
Ni ukweli ni kiburi yako nayo.
Ako na kiburi sana.
Na unajua nimejaribu kumuongelesha hii kiburi awashe na asikii. Sijui kwa nini akataza watu ati siko kwa ofisi na niko kwa ofisi.
Hapo hapo tutakosana sana. Ni vizuri tunaambiana ukweli.
Ni vizuri, ni vizuri.
Si ndio? Na sasa wewe, hata wewe siamini unaweza kanifanya kitu kama hiyo pastor.
Sasa brother Jakuvu, hata si kwa kutaka, roho yangu ilikuwa imekataa lakini mwili ikajipeleka. Kitu ilifanyika, huyu sukora wako ndio alinishukua hapa kwa kanisa akanipeleka kwa hoteli. Mimi hata sikuwa nataka kwenda kwa hiyo hoteli.
Ngoja, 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 ngoja pastor. Mlikuwa na skola kwa hoteli. Yaani skola wangu mlikuwa na yeye kwa hoteli.
Sukora hajakwambia hii maneno?
Wewe unajua mimi nakuongelesha kuhusu nini pa? Mimi nakuuliza, unaweza the whole day unaweza kosa kunichukulia simu, simu yangu inapigwa, inapiga simu, wewe unaona tu simu ikilia, simu inalia, simu inalia na unichukulie simu pastor?
Ni mambo ya simu.
Ni mambo ya simu nauliza.
Ni sawa kama ni simu, pole pole kwa hiyo.
Lakini sasa wachana na simu. Skola wangu mlikuwa mnafanya nini na yeye kwa hoteli?
Washana na ya kale ya kuwe ya kale. Washana na hiyo mambo. Ni simu, ulikuwa unataka nini kwa simu?
Itakuwa tuongee mambo ya skola. Skola ni nini mlikuwa mnafanya naye kwa hoteli?
Sasa kitu nilikuwa najaribu kukuambia ndugu brother Jakuvu, huyu sokora si nilikuwa nimekuambia ni kapepo. Alinishukua hapa akaniambia niende nimuombee kwa hoteli. Sasa unajua siku na akaniambia ati nisikuambie. Sasa unajua kwanza aliniweka kwa position very dangerous. Venye aliniambia nisikuambie, mimi hata nikashanganyikiwa nikashindwa hapa ni nini. Mimi of course kama mchungaji mzuri sikutaka kumufail. Sasa si mimi nikaenda kwa room kumuombea.
Mimi pasta nilikuletea kondoo, wewe ukaamua kwenda kuifugia kwa hoteli.
Brother Jakubu, kitu najaribu kukuambia ni ati yes, nilienda kwa hiyo hoteli na of course unajijua mimi ni mchungaji wako, si mimi nimekulea. Hakuna kitu baya naweza fanya na msichana wako. Kitu ilifanyika, unajua hata neno inatuambia ya kwamba kitu mzuri lazima ipitishwe kwa moto. Yaani ukitaka kujua dhahabu original ama fake, lazima ipite kwa moto ndio ujue kama ni fake ama ni original. Mimi nakwambia.
Hata Mkristo pasta lazima apitishiwe kwa moto ili ajulikane kama ako kamili, kama ni Mkristo kamili.
Yes. Kama yeye. Yes. Ndio hiyo sasa.
Sasa wewe ile kitu ulifanya, ulienda kupita kwa moto kwa niaba yangu.
Sasa mimi kwa hiyo hoteli nilienda nikapita kwa moto. We, mimi nikajua kumbe mimi ni dhahabu ya ukweli. Lakini sasa ule sokora ni fake dhahabu.
Kwa hivyo hapo hakuna
Hakuna kitu pale, hakuna. Hata ni vizuri nilienda mbele yako. Kama singeenda mbele yako sasa hatungekuwa tunaongea.
ningechomeka.
Moto ingekushoma.
Na pasta, unajua ndio maana tunasemanga, unajua naambianga watu hapa nje, pasta wetu ni dadi.
Yes. Yes.
Dadi. Na unajua kazi ya dadi ni kuchunga watoto wake.
Ni ukweli.
Wewe ile kitu umefanya, you have stepped before me, you have gone before me.
Oh yes, ndio hiyo sasa ndugu.
Umeenda kabla ya mimi sijaenda.
Sokora maneno amenionyesha ni maneno siwezi taka kijana wangu apitie. Hata ni vizuri sana, hata ni vizuri hata hakukuambia.
Okay.
Si unaona hata hakukuambia, mimi ndio nimekuambia. Si unaona sasa ndio nakwambia huyo msichana si kitu ya kuchezea. Huyo ni moto wa kuotewa bari. Nimeconfirm ni kapepo.
Oh, kwa hivyo kwa room uko ulienda ukaconfirm, ukapata pepo, ile ni pepo kabisa.
Huko maombi nimepigicha. Maombi ya maombi hata sijaipigicha hapa kwa kanisa.
Pastor nashukuru. It was a wise decision kumleta kwako.
Angalia ati ni msichana wako na hajakwambia ati aliniita mahali. Si unaona?
Huyo kuna kitu huyo.
Hata sijakumalizia huyo msichana, hata kukula ukuri mwenye anakula si ukuri wa hapa.
Anakula design nyingine very dangerous.
Ka shopping nilikuwa nafanya. Lakini mchungaji, mimi hata sikuwa hapa kwa sababu ya skola, lakini ni vizuri nimejua ndio nijue vile nitadeal na yeye.
Yes. Si mambo ya sokora. Lakini hiyo hata tukimalizia hiyo mambo ya sokora sahau kabisa.
Hapana, sio. Sasa ile kitu imefanya nikutafute the whole day.
Yes.
Iko kazini yangu, baba na mama ya rafiki yake wanafanya kitu inaitwa vows renewal.
Yes. Oh, wana renew vows. Yes.
Sasa walikuwa wameniweka kwa department ya transport.
Okay.
Sasa mimi nikasema nikuje niongee na mchungaji angalau nione kama atatupatia van ile ya kanisa.
Yes. Oh.
Tutajiwekea mafuta, tuende event.
Ndugu yangu ulikuwa umenishtua. Unajua umenitafuta siku mzima.
Si unajua sasa, unajua event ni ya kesho kutwa.
Oh.
Sasa sikuwa nataka tukue na ile last minute hiccups.
Haina shida ndugu Jakubu.
Okay.
Tutafanya hivi. Hiyo gari hata nitawapea bure. Hata mafuta nitawaekea. Unajua sababu wewe ni ndugu yangu.
Tunashukuru pastor.
Sawa sawa.
Tunashukuru. Unajua nakwambiaga wewe pastor, kweli wewe ni baba yetu.
Yes.
You always go before us.
Yes.
Nashukuru hata hiyo moto ulipitia kabla yangu.
Enda salama ndugu.
Na hapo naona ningeungua.
Asante sana.
Asante.
Asante.
Hapo ningechomeka pastor.
We. Kumbe sikoraja pia huyu mtu. Wow. Secretary, fanya hivi. Wewe ambia watu niko kwa ofisi. Hapana, hiyo mambo nilikuwa nimekuambia wachana nao. Wewe waambie yeyote mwenye anataka kuniona anaweza kuja anione. Sawa sawa? Yes. Wow. Wow. Skora napiga. Skora. Kwa nini unanipigia na my private number? Si nilikwambia usiku unapiga na my private number? Alafu wewe kwa nini huku umenikataza ati hujaambia brother Jakubu ati tulikuwa na wewe? Sasa wewe unaona mimi nimejiaibisha kumwambia tulikuwa na wewe kwa hoteli? Hapana, hapana, next time unanieka nini at least nakuwa at least hii mambo najua. Unajua amechida akinitafuta siku mzima. So nilikuwa najua amekuambia, alafu wewe nakupigia simu uchiki. Haina shida wewe, haina shida, ni jamu tuliza. Yeye anajua, wachana na yeye. Sasa tufanye hivi. Unaona ile the same same maska. Tupatane hapo hapo leo jioni. Yes, yes, eat whatever you want. Na tafadhali kumbuka daddy. Haya sawa eh? Haya.
Vile tunavaa